الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehema, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu Mola wetu, na kwake tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yote awezaye kumpotosha, na yote ambaye ataamua kukiuka kunako sheria yake Mola hatomdhuru Mola kwa lolote, lakini atakuwa nafsi yake ndio imeweka hatarini. Amani na salama zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na sahaba zake kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunakuomba tujalie tu miongoni mwa hao, Allahumma amin. Inshallah tunaendelea na darasa letu maadama fursa imepatikana tena, na leo tunasoma faida rakam 86, faida ya 86. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri katika kitabu chetu. Allah azidi kutupa umri na afya na atujalie sote tuweze kuwajibika ili tuone kama akipenda Mwenyezi Mungu, labda miezi misita imebaki mbele huko, kama atatuazima uhai ili tuweze kumaliza kitabu alafu tufikirie kingine inshallah. Naam.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الشيخ رحمه الله: قاعدة في قتل الدواب الحيوانات وحكم قتلها باللاصق.
Naam, ndugu zangu Waislamu, hili darsa pia ni muhimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba sisi wenyewe. Allah viumbe vyake ni vingi sana. Miongoni mwa viumbe alivyoumba Allah kuna wanyama, na katika wanyama wako matabaka, na katika wanyama kuna wale ambao tunawaona kwa macho, kuna wale ambao tunaishi nao, kuna wale ambao ni wanyama pori, na kuna wale ambao tunaamini kwamba wapo lakini macho yetu hayawezi kuyaona, labda kwa kutumia vyuma kama mikroskopi na mingine. Uislamu haukuacha kitu. Uislamu haukuacha kitu. Katika faida tunazosoma leo, kaida, regle, sheria iliyopangwa na dini fi qatli dawab, inayohusu kuua wanyama, wa hukmu katliha bilasiq, na dini inasema nini kuhusu wanyama wale ambao tunawaua baada ya kuwaadhibu, baada ya kuwatesa. Kuna wakati inatokea mtu ana mfano, ili tuingie kwenye darsa, mtu yuko na muono. Miaka ya nyuma palikuwa mitego wanaita mitego ya panya. Mtu ndani kwake pakiwa panya nyingi, ananunua mtego ule wa chuma ule. Nadhani ule ukikamata panya hata ije ikate roho inakuwa kwanza imeadhibika, si ndio hivyo eh? Na kuna wakati inaweza ikaruka na ule mtego mpaka. Dini inasema nini kwenye hapa? Na ndio wale watu wana tabia hata akichinja mtu anamchukua kondoo wake au kuku wake anamkata tu mara moja papo, alafu anamwacha anapaparika. Nadhani wako hivyo. Dini inasema nini? Na ndio wale wengine hata akiamua kuwa mnyama wote ule wote ule, hata ni ndani kwake, labda ni siafu au ni sisimizi, kama mnavyofanyaga mara nyingi. Allah atuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Miongoni mwa wanyama wabovu kimaumbile ni mbu. Mbu ni katika minyama ambayo Allah ameumba, lakini ni dhaifu sana kiasi ambacho hata ukiigusa tu vizuri inafariki, lakini inapokuuma unaiuaje? Kila mtu ni shahidi eh? Yaani unaishindilia kofi, hapana mchezo. Dini inasema nini? Sawa jamani. Kwa hiyo dini haikuacha kitu. Inshallah acha tusome. Naam.
عن عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Naam. Naam, an Abi Ya'la Shaddad ibn Aus, sahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutajaribu kwenda mbio, Allah amridhie, kutoka kwa mtume wetu Muhammad. Hadithun sahih. Qal, mtume anasema nini?
إن الله كتب الإحسان على كل شيء.
Hasbuk. Anasema alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inna Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu, kataba bimaana sharaa, Mwenyezi Mungu aliandika, Mwenyezi Mungu aliamrisha, Mwenyezi Mungu alihimiza nini? Al-ihsan ala kulli shay, kwa kila kitu Allah alihimiza tufanye ihsan. Ihsan maana yake nini? Kutenda wema. Kila kitu Allah alituhimiza tukitendee wema, hata kafiri, hata adui ukimkamata vitani mtendee wema. Uislamu umetufunza hivyo. Hata mnyama ukimfuga nyumbani mtendee wema. Kataba al-ihsana ala kulli shay wa shay'una nakira, na hili neno shay, kila kitu, limekuja ni nakira, manake no comment. Ni kwamba Mtume anataka kusema kwamba kila kitu chochote unachoona, usichoona, unachojua, usichojua, Allah amekiandikia kwamba kitendewe wema. Kwa hiyo kwenye hadithi Mtume akaanza kutaja baadhi ya vitu, lakini kabla hatujataja, ndugu zangu Waislamu, maadama tumehimizwa kutenda wema na kuhusieni bila kusahau nafsi yao, usiwe miongoni mwa wanadamu wasaliti. Wako watu hata umtendee wema aje, hata umtendee wema aje, ni vigumu kukulipa wema. Na wakati mwingine hata wenye walidiriki wakajua ulimtendea wema, wakisema fulani bwana, wewe unamwombea dua alikusaidiaga, namsikia mtu anasema acha, mimi mlikuwa mnaona ya nje tu, nyie hamyajui. Allah kuepusha usiwe miongoni mwa watu wale ambao wakitendewa wema wanalipa maovu, kwa sababu swala la ihsan, wema, Allah ameahidi katika suratu Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu anasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hivi kuna malipo ya wema isipokuwa wema? Mungu anasema hivyo, na hiyo ni hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu, inna Allah harrama dhulma ala nafsihi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yeye Mungu kama Mungu amejiharamishia kumdhulumu mja wake chochote. Na ndio zile aya mnasoma katika suratu Azalzala mwishoni kule, ambayo imeleta suratu Zilzala. Mwenyezi Mungu anasema waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayetenda wema mithqala dharra, hata ukiwa mdogo sawa sawa na sisimizi, yara, siku ya Kiyama utaletwa, atauona na atahesabiwa kwao na atalipwa kuhusu wema. Waman ya'mal mithqala sharran, na yule atakayetenda ubaya hata ukiwa mdogo atauona. Kwa nini? Inna Allaha la yadhlimu ahadan, Mwenyezi Mungu amdhulumu yeyote. Sawa jamani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, ukitenda wema atakulipa wema, na ukitenda maovu atakulipa sawa na makosa uliyotaka, kama hatakusamehe. Na hiyo ndio msimamo wa Sunnah wal Jamaa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, Mungu anamsamehe mtakaye. Neno msamaha linakuja kwenye makosa na anamuadhibu amtakaye. Neno adhabu linakuja pia kwenye makosa. Sawa jamani. Kwa hiyo nakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, usiwi miongoni mwa watu wenye hawajui kulipa wema. Mtume wetu Muhammad kwenye hadithi nyingine Mtume akasema, man sana lakum ma'rufan, man sana lakum ma'rufan, atakaye kutendeeni wema wa aina yoyote, Mtume anasema fakafiuhu, mlipeni malipo, mumlipe. Mtu anakutendea wema, jisope, mpe. Mtume anasema fa in lam tajidu ma tukafiunahu, kama hamkupata cha kumlipa, Mtume anasema fad'u lahu, fad'u lahu hatta tarau annakum kad kafaitumuhu, kama mkupata cha kumlipa muombeeni dua, mzidishe kumwombea, hata tarau, mpaka pale mtahisi na kufahamu na kuona kwamba dua mlizomuombea kwa ule wema zatosha kuwa ni malipo. Sawa jamani, isikutokee hata mara moja mtu amekutendea wema ukamjipa maovu. Wallahi usisubutu. Usia wangu wa pili kwenu, tenda wema kwa binadamu, lakini usitaraji, usitegemei wakulipe wema. Ikatokea wakulipa wema, utamshukuru Mola wako, lakini usitegemei binadamu wakulipe wema, ili wakikulipa wema iwe ni kama matokeo, kwa sababu ukitegemea kwamba hawa ninawatendea wema kesho watanilipa wema, ukawa na hayo mategemeo, kesho kama hawakukulipa wema utaumia sana. Kumbe tenda wema utegemee malipo wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyokuwa waja wema kabla yetu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawasifu pale aliposema. Mwenyezi Mungu ananukuu anasema, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hakika tunakupeni chakula kwa ajili ya Allah peke yake. La nuridu minkum, hatutaki kwenu wala kutegemea kwenu malipo wala shukurani. Atatulipa nani? Allah. Muislamu anatakiwa hivyo, hata wanao, hata watoto wako uliozaa, ingawa unaelewa kwamba kuwasomesha, kuwavika, kuwatibisha, kuwafuatilia ni majukumu yako, ingawa unaelewa hivyo, usitimu akili yako kwamba ndio passion yako. Maana kuna wazazi wanafanya yote, anakwambia kesho nikiwa ndani ndo ata alafu matokeo yakija negative unakufa huko hai. Hamjaona tu umekufa na huko hai. Wengine ndio wamekuwa mzee fulani bado yupo alikufaga, wanaambia yuko ndani mzee, mkono na miguu na ubavu fulani havina kazi, haja ndogo na haja kubwa hapo hapo. Na wakati mwingine vijana wanasema mzee ufanye ufe tu, tumeshachoka. Allah tulindie afya zetu. Kwa hiyo hata kwa watoto wako usitegemee fima bado, usitegemee. Na ukitaka unielewe maneno yangu, ingawa yana mapungufu kama binadamu, fata kauli ya Mtume Muhammad. Sababu Mtume anajua zaidi yetu. Mtume alisema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Hadithi ambayo na imani kila Muislamu anaijua. Anapofishwa mwanadamu, mambo yake yote ya kumpa thawabu yatakayomfaa baada ya kufa, mambo yake yote yanasimama isipokuwa mambo mangapi? Matatu. Hadithi ni maarufu. Mimi nakusudia kule mwisho kule wa hadithi, kule mwisho Mtume akamalizia akasema, au waladin salih, lam yakul au auladun salihun. Mtume hajasema au kama uliacha watoto wema, hakusema watoto, alisema walad, kama uliacha maana kumpata hata huyo mmoja mwema ni kujaliwa. Unaweza ukazaa 10, 20, 30 na pasiwe mwema hata mmoja, na unaweza ukamzaa huyo mmoja, Allah pengine akamuongoza akawa mwema. Hakuna mzazi ambaye ni expert, ni mahir kwa masuala ya kulea. Kila mzazi anafanya sababu. Mlezi ni nani? Kumbe wewe pambana na vijana wako, wasichana wako, lakini mlilie Mungu akuongozee watoto wako. Ukimpata huyo mmoja ambaye umeshakufa zako, kila akiomba dua zake anasema Mungu mrehemu baba, Mungu jalia kaburi la baba liwe bustani katika mabustani, Mungu msamehe baba kwa aliyokosea. Hapo tayari unaweza. Akija msikitini akitoa sadaka, ametoa labda 500, anatia nia, Mungu 300 ndio yangu, 200 thawabu zile kwa baba. Leo watoto wako mpaka wengine wanauza labda parseli au nyumba aliacha marehemu baba, na pengine anatokea mmoja mmoja anaambia, ndugu zangu, hizi milioni mia ngapi tumepata, hatuna mchango na nyumba, kumbe tutoe kiwango fulani kama sadaka kwa niaba ya marehemu nani. Nasikia unaambia acha zako, unajifanya na imani, ngoja tugawe, tukishapiga pasu ile fungu lako ukitaka kumtolea kamtolee.
Na kama kuna wengine ndio tena alishaharibika na hapo, unasikia mzee fadha kama hakujikumbukaga, tajua na Mungu wake huko, sio atupe mali yake. Subhanallah. Ndugu zangu, unachoweza kujifanyia leo kifanye, sisubiri kesho. Sawa jamaa, Allah tuongoze familia zetu na watoto zetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha kutekeleza ihsani kila kitu. Mtume anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Naam. Kwa hiyo Mtume akataja baadhi ya vitu. Ikra wala
Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla.
Naam, hasbuk. Mtume akasema fa idha qataltum, pindi ambapo mnaua, fa ahsinu alqitla, uweni vizuri, hata kama ni adui vitani. Maana kuna watu kwenye vita zile sinema zile tunaona zamani, ingawa ni maigizo, wa Vietnam walikuwa wakimkamata adui wa Marekani. Nakumbuka walivyokuwa wanamuua, tamtesa, tamchoma huku, mara watamfunga huku. Uislamu usemi vile. Hata kama ni adui, si mmeamua kumuua, fa ahsinu alqitla, muweni mbio, yani asingoje kuteseka. Na ndio maana kwa Saudia kwa miaka mingi, Saudia leo ukikamatwa katika makosa yale makubwa ambayo dini imehukumu uuawe, mfano umekamatwa unazini na wewe uko ndani ya ndoa na ushahidi ukapatikana, ingawa Mungu alisema wapigwe mawe, Saudia wanakupiga panga tu, tena panga ipigwa mara mbili. Alhamdulillah, niliwahi kudiriki kuyaona hayo wakati nasoma Madina. Mtu unawekwa mkao wa tahiyat, umefungwa kitambaa macho na mikono yako nyuma imefungwa pingu, basi sogea tu jamaa na kuinamisha kidogo, na kwa mwenye inama anapiga panga mara hii moja tena, wala sio hivi, ni pa kichwa kinaruka kule na mwanadamu anaanguka huko, damu zinafunga kama bomba. Dakika ngapi umekwisha? Fa ahsinu alqitla, wanamuua vizuri, hawangoji kumnyonga, hawangoji kumfinya, yani ndio ndio tu unaondoka zako. Kwa hiyo wewe ukiua uwe vizuri. Sawa jamaa, sijakusudia mkaue watu, maana na wengine wanatoa macho. Kwa hiyo ukiua uwe vizuri, pana kuwazibu. Maana kuna wengine wanasema acha nimtoe kaukucha kwanza, acha nimtoe jino. Simama kuua tu. Na hapa ndo wachawi wenye wanauaga watu hapa ndo wataenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana kwenye elimu ya uchawi hatumo, hatujui wanaua vibaya au wanaua vizuri, sijui. Kuna ushahidi? Na kwa hiyo idha qataltum fa ahsinu alqitla, ndio wasema jamani, maadaama Mungu alisema watu watende wema kila kitu, hata mkiua uweni vizuri. Kisha akaendelea akasema
Wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha.
Naam, akasema Mtume wa idha dhabhtum, na pindi mtakapochinja. Kuchinja nini? Vile vichinjwa vile mnavikulaga. Hata ukichinja kuku, hata ukitaka kuchinja mbuzi wako. Maana kuna watu wana tabia mbaya, anataka kuchinja mbuzi yake ya hakika au mbuzi kwenye laidi kubwa, yani kwa tabia mbaya mbuzi ameifunga pale, ananoa kisu na mbuzi huko anamtizama. Uislamu umekataza, bali Mtume amekataza kuchinja mnyama mwingine mnyama huko unaona. Wallahi Uislamu umekataza. Yani hata kama unataka kuchinja mbuzi mbili, tatu, nne, ile ya kwanza mnapokuwa mnaiandaa, zile zingine ziwekeni sehemu ambazo hazioni hii. Ndio dini imetufunza. Yaani ni kama vile utasema ukichinja huko pale unaambia yetu yako inafika, haijuzu. Ndio makusudia Mtume, fa idha dhabahtum, jamani, mtakapochinja chinjeni vizuri. Maana ya pili wakasema utakapochinja kichinjwa chako kiandae kwa mfumo ambacho kichinjwa kisiteseki katika kule kuchinja kwako, na hasa anapokuwa anachinja mtu asiyojua. Kuna wakati anapitisha kisu, anafika sehemu anasikia hapo kutazama kuna mifupa vile, mbona kiendelee? Anahama, sio hivyo, haujui kama kujua. Sawa jamani. Na kuna mwingine ameshaanza kuchinja, koromeo ameshafunguka, damu zinatoka, ndio anaanza kusema hichi kisu hakina makali hiki, mnyama huko uko unafanya nini? La juzu. Mtume anasema mtakapochinja jamani, chinjeni vizuri. Tena akasema Mtume waliyuhidda ahadukum shafata, na mmoja wenu aandae kisu chake. Yani kabla ya kuchinja ufanye nini?
Kinowe. Leo watu wanapeleka mpaka kumelezi ili sasa utakuja iwe mbio mbio. Dini ndio imetufunza hivyo, na ndio maana ni haramu mtu kunyonga mnyama. Kuna watu wanachinja kwa kinywa, kuna watu wanachinja kwa ukucha, haram, la yajuz. Kuna wengine wanakutana na kama ni kuku na subhanallah. Nchi za wenzetu huko wengine wenyewe wanatumia kaharuba, nini mnaita nyinyi, umeme, Swak, yani kama ni ng'ombe kama ni nini, napigwa tu shoti ya umeme, haram, la yajuz, la yajuz. Uislamu umekataza. Mtume akasema waliyuriha dhabihatahu, na kichinjwa chako jaribu kiliwaze. Yaani unapotaka kukichinja, mfano ni mbuzi umetoa machinjoni umeileta na nini, fika ipe maji ya kunywa. Wakati mwingine wakati wa kuilaza unashika, maana kuna wengine hata haijachinjwa namna tu imebanwa pale chini, hata unasema jamani, hapana, sio hivi. Unakuta mbuzi mmoja imebanwa na vijana watatu au wanne, mmoja kashika miguu, mwingine kashika kichwa, mwingine sijui kwenye, subhanallah, ni adhabu. Kama hujui hujui. Kwa hiyo Mtume anatuambia waliuriha, mnyama uandae vizuri, uliwaze. Kwenye hadithi nyingine Mtume Muhammad akakataza msichinji mnyama ambao uko na watoto wadogo. Mnyama ambao uko na watoto wadogo haijuzu kumchinja. Tu roho roho wa kuku, kuku uko na vifaranga vyake bado unaogoja, achinjeni tu, la yajuzu. Labda ni mbuzi bado inanyonyesha, la yajuzu. Labda ni ng'ombe, haijuzu. Mtume alimkataza sahaba wake Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu. Abu Ayyub, siku moja Mtume Muhammad sallama alikuwa yuko kwake mida ya mchana, jua kali, inasemekana ilikuwa ni kama baada ya salati dhuhuri. Mtume amekaa kwake, akaona tu acha atoke. Alipotoka Mtume Madina, wakati huo mji mdogo, kutoka hivi anapiga macho, anamuona Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, naye anatoka kwake. Anatazama mambo mengine, anamuona na Umar ibn Khattab radhiyallahu, naye anatoka kwake. Na mara nyingi Mtume alikuwa hata akiongea anasema dhahabtu ana wa Abu Bakr, nimeenda mimi na Abu Bakr. Mara nyingi Mtume alikuwa kwenye yuko kwa Abu Bakr na Umar. Akauliza Mtume, ma akhrajakuma min buyutikum, kipi kimewatoeni katika majumba yenu saa hizi? Kila mmoja akajibu akasema, wallahi aljua ya Rasulullah, njaa. Na hawa ndio viumbe bora zaidi ya sisi na mweye. Maana kila Muislamu katika Ahlus-Sunna, msimamo wetu tunaamini kwamba baada ya Mtume katika ummati Muhammad sallam, kwa ucha Mungu, kwa imani, kwa ubora, Abu Bakr amewashinda wote. Na tunaamini baada ya Abu Bakr ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na tunaamini jinsi wanafuatana kuna kwa uongozi makhulafa wani, na ndio jinsi wanazidiana ubora. Abu Bakr ni bora kuliko Umar, na Umar ni bora kuliko Uthman, na Uthman ni bora kuliko Ali ibn Abi Talib. Huyo ndio msimamo wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Sawa jamaa. Wote wakawa kusema njaa, kusema njaa. Mtume akasema wallahi na mimi kilichonitoa nyumbani njaa. Mtume wa Allah ambaye akiomba dua inapokelewa akasema na mimi njaa ndio imenitoa nyumbani. Wapi tutaenda kuomba chakula? Mtume akamwambia tuingie hapa kwa Abu Ayyub, jirani yake. Wakaingia kwa sahaba huyo Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, mtu aliyotendea Uislamu haki, aliyompa Mtume nafasi ya kulala wakati Mtume amefika Madina miezi 7. Mtume analala kwa ujamaa miezi 7 wakati wanajenga Masjid Nabawi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu akautumikia Uislamu, hakufia hata Madina, alifia fi biladi al-Constantinia ambayo mnaita Turki kwa leo, Uturuki kwa ndio kaburi lake liko Abu Ayyub al-Ansari. Kufa kwa anatangaza Uislamu. Alipokuwa yuko pale, Mtume kaingia yeye na Abu Bakr na Umar, walipoingia uwani, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, akawakaribisha mke wake Umma Ayyub, mke wa Abu Ayyub al-Ansari, karibuni. Walipofika wakamuuliza yuko wapi mume wako? Akaambia yuko nyuma huko shambani, ngoja nimuite. Ikabidi mama akawa ameenda kule nyuma, akamwambia mumewe, akawa yuko kwenye mashamba shamba yake atende jirani jirani pale. Akamwambia kuna wageni, nani na nani, akamwambia. Akatoka kule akaja mbio, alipofika akashukuru Mungu sana, akasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Allah ameniletea watu muhimu sana kwangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mgeni na Abu Bakr na Umar.
Allah ameletea watu muhimu sana. Kwa amepokea, baada ya kupokea kwambia dakika, akarudia mle shamba, akakata kole la tende, akaja kuletea tende akawakirimu. Alipowakirimu, huyu ni mwanafunzi wa Mtume, ameshapokea kwa Mtume, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, anamwamini Mungu na siku ya mwisho amkirimu nani? Mgeni wake. Na amepata wageni, hawakumbuka kujieleza tu tuna njaa. Wageni lazima wakirimiwe. Nyinyi wa leo mnafutu, watu wakija baada ya dhuhuri wasikia Mtume amekataza kutembeleana baada ya swala dhuhuri, wakati wa kailula. Na ikiwa hajaingia Kigoma kule unasikia funga geti, huyo afuataje madarasa huyu? Subhanallah. Huyu bwana baada ya kuna subiri, akamwambia Ayub, akamwambia mke wake, chukua ule unga ndani na nini, tengeneza mikate, ile kondoo iko wapi? Leta tuchinje tuweze kuwakirimu wageni. Aliposema tu kondoo kuchinja, Mtume akamwambia utizame usichinji inayonyonyesha. Pamoja na kuwa ana njaa, pamoja na kuwa ni nyama, pamoja na kuwa anakirimiwa Mtume yeye, lakini anatoa maelekezo, utizame usichinji inayonyonyesha. Nyie mchukuaji mayai ya kuku na iko na yeye mnakaanga mayai mnakula tena bila aibu kabisa. Nani mayai yameshakuwa ngapi? Yako sita, leta kwanza manne bila aibu. Subhanallah. Na vizuri sana. Si ukanunue. Kanunua mayai. Kwani umefuga kwa malengo itotoe au kwa malengo ya kula mayai? Maana ziko kuku ambazo makusudio mazima ni juu ya mayai kula, zipo, na kuna zingine zinafugwa makusudio ni juu ya nyama ili zana. Kwa hiyo innamal a'malu binniyat, chini kwa mchanga changa vitu. Kwa hiyo akaandaliwa Mtume pale mikate yenyewe mnaita kwa maana nyingine ndio kama chapati za leo, na kondoo ikachinjwa ikachunwa, minofu ikaandaliwa pale. Wageni wa Abu Ayubu wakawa wamepata chakula, alhamdulillah. Akawakirimu na maziwa, wako wanakula, wako wanakula. Mtume Muhammad bi abi wa ummi, mzazi wetu, akalia. Abubakar anamtazama Mtume, Mtume analia, machozi yanamtoka. Abu Ayub anamwambia Rasulullah, kul. Mtume analia. Umar anauliza Rasulullah, nini tena? Mtume analia. Akamwambia wallahi, majibu anatoa, wallahi siku ya Kiyama, khubz, tumekula mkate, wa lahm, na nyama, wa laban, na tumekunywa maziwa. Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza kuhusu yauma tusaluna ani naim, siku ambazo mtaulizwa kuhusu nini? Neema. Kila neema mtaulizwa. Na hicho ni kama chakula, mnaita aliment complet, chakula kimeenea, glycide, lipid, protein. Ukirudi chiza mna sanganyangaburo na nini hiyo ingine itaga nini? Nta nguvu ndo glycide. Panapokea protein na nini? Ndema mwili. Yaani chakula kimekamilika. Mtume analia. Wewe ushaangalia juu kula. Allah tuongoze. Leo watu wa leo mtu anakula anakula mpaka anaenda overdose. Yaani mtu anakula, mfano ukutana na kijana na miaka 26 ameshakula vidonge kulaga yuko na miaka 50. Haujawaona? Yaani mpaka daktari ndio anakuja anamwambia wewe kwako wali haramu. Yaani kama unataka kuishi sahau. Maana yake ulishaanza kula wali mpaka ukapitiliza. Na pale wengine tukienda kwenye mahafla, kijana akipakua hii ndio anaonekana huyu ana afya. Afya ni kula. Huyu mgonjwa huyu. Na tatizo kubwa, watu wengi maskini kwa hali duni tunazo, hatuli vizuri, lakini tunakula vizuri. Kama tungekuwa tunakula vizuri, tungekuwa na miili mizuri, hata Uislamu ukituhitaji kuutetea tungeutetea. Lakini hatuli vizuri, tunakula vizuri. Kwa macho ukivitizama unaona yeye vingi.
Nyama ya kuchomwa, nyama ya kukaangwa. Wako wenzetu nakula matunda, tena kabla ya kula ndio nakula matunda. Wa fakihatu mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun ain. Kwanza matunda tunaanza ile stoma ikae sawa. Baada ya matunda wa lahmi tayr, kula sasa chakula. Na ukipata nyama za ndege ni bora. Tunaposema tayr tunakusudia ni kila mnyama mwenye miguu miwili kaka. Waganga wanasema la viande blanche, nyama nyeupe ya kuku mfano, ya bata, ya njiwa. Hautasikia mganga anakuambia inauguza. Hakuna mganga atakwambia usili kuku. Hakuna. Lakini utaambiwa wewe utaumwa gute, acha. Sawa, wala tayr. Umeshashiba sasa. Kawaida ya binadamu akishashiba vizuri, kinachofuata ni usingizi. Ukishiba tu maana yake hakuna kingine utawaza, ni kwenda kulala. Na ili ulale vizuri sasa, wa huru naim, lakini ni peponi hapo, sisi kwa wote hapo. Maana wengine huwa mnawaza mnaotaka hapa hapa. Inawezekana. Hiyo swala nilishaulizwa na sijawahi kulifanyia bahthi. Labda shekhe atatusaidia siku za mbele inshallah. Niliwahi kuulizwa kwamba na peponi hakuna mahurulaini wanaume. Kwa maana kina mama wanauliza sasa, na sisi wanawake tukijaliwa kuingia peponi na hatukuoga na waume duniani, hatutapata mahurulaini wanaume? Naambia kwa kweli sijaviona hivi, lakini inshallah tutaulizwa wenye kufanya bahthi watutizamie. Kama ni wewe unataka mahurulaini wanaume tie, maana wanaume mnapotolea mauzo mtaja tu mahurulaini na mwenye amelala anainuka. Na ukimuuliza hurulaini nani anajua kabisa hurulaini ni wanawake wazuri wa peponi. Sasa hakuna wanaume wazuri wa peponi. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana tutende wema kila kitu. Hadithi yetu imeisha. Naam, ikra wala.
قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله:
Naam, Sheikh anatupa faida katika sharh ya hadithi akasema,
القتل يكون فيما لا يحل أكله،
naam, kawaida ya neno kuua kule kwenye hadithi imesema fa idha qataltum fa ahsinul qitla, mtakapoua muue vizuri. Sheikh anasema ili swala la kuua huwa linakuwa kwenye kitu ambacho si halali kukila. Ndio tunatumia neno kuua, kuua mbwa mfano. Inabakia tu neno moja, kuua kiboko. Kiboko hao wanakichinja, wanakiua. Kwa hiyo hapa tukiuliza hilo swala tutoka hapa, ni halali ni haramu kula kiboko? Nitakuja kusema ikhtalafa ulama kwa kupenda kufutu nyinyi. Mimi ningekushauri tu kama mshaga kula msilagi tena. Ndio ushauri wangu. Kama mshaga kila msirudi kula, kiacheni tu. Kuleni vingine msili kiboko. Sawa jamaa. Acheni. Maana wengine watafuna meno. Acheni. Sijui. Naam, kwa hiyo swala la kuua ni katika vile ambayo si halali. Na fima umira biqatli, na swala la kuua ni katika vile ambavyo tumeamrishwa na sheria kuviua.
فيما بقتله،
Wa fima ubiha qatla, na vile ambavyo inajuzu pia kuviua, ndio tunatumia swala la kuua. Naam.
ومما أمر بقتله الفأر،
Na miongoni mwa vile ambavyo sasa tumeamrishwa kuviua, Sheikh akatoa baadhi ya mifano. Wa mimma umira biqatlihi, miongoni mwa vile ambavyo tumeamrishwa kuviua, kwa lugha nyingine ambavyo si halali kuvila, ndio tumeanzia huko mwanzo. Akatoa mfano akasema alfa'ra, panya. Panya sinajulikana lesuri, imbeba mu Kirundi. Maana kuna watu wanalitaga yao, bwana vile vipanya vya kizungu ni panya tu, ni haramu, la yajuzu. Na kuna wengine ndugu zetu huku, sitaki kutaja nchi hiyo huku, nchi ya huku magharibi ya Burundi. Yaani wengine wanakuambia na zile panya za ndani zile, nikitoka huku kakimbilia kwa jirani, vita la jamaa yangu imeingia huku, lazima irudi. Wako watu watofautishi na zile wanakula, lakini haramu, panya ni haramu. Naam, naam, na nge.
وكذلك العقرب،
Nge pia ni haramu. Wapo wenyewe wanakula nge. Vile nge si sawa sawa tu na nini ile vile. Kuna vile vinini vile vya baharini na viona vile ngara, kama ni ngara, si kama namna moja tu. Ni nini? Ngara ni sawa. Ile pale kuna msosi pale, si mifupa mitupu.
Acheni hivyo. Maji kunaishi vingi, hata mamba anaishi kule. Hivi bado kuna mnofu pale kweli. Mbona utasema ni mifupa mitupu? Allahu a'lam bihi. Naam, kwa hiyo nge ni haramu. Wakadhalika alhayya, nyoka.
وكذلك الحية.
Yani toutes les catégories, aina zote, inzoka ni inzoka gusa. Nayo wali sato ni haramu. China wanazila sana. China wanakula nyoka sana. China wanakula mbwa sana. Allah atulindie vijana wetu. Maana vijana wetu wengi wako China, wasije wakajikutana siku moja wako wanazitafuna bila kujua. Nyoka pia ni haramu. Kwa maana hiyo umirna bikatli, sheria imetuamrisha pia kuziua. Ukiona nyoka uiue, lakini kwa sharti. Mfano umeingia ndani kwako, umetoka nyumbani, umetoka kwenye shughuli, umeingia ndani kwako na uliacha unafunga mlango, pengine uliacha unafunga dirisha, na nyumba yako unaiamini hakuna sehemu kuna tundu. Hafla tu umeingia unamuona nyoka huyo hapo, labda kwenye kitanda, labda kwenye saha, umeiona tu. Usiende kuchukuana na panga na nini ukaharakia kwenda kumuua. Hapana. Jaribu kidogo uongee naye kwa busara na hiki. Ndio dini imetufunza. Unaiambia wewe nyoka wewe, mimi sitaki shari na wewe, sitaki shari na wewe kabisa. Kama unamwogopa Mwenyezi Mungu kwa usalama wako, toka tu ujende. Halafu unaacha mlango wazi, unakaa pembeni, unaishauri hivyo kama mara mbili mara tatu. Ukiona inatoka iache ende, ende zake bila tatizo. Na kama kweli itakuwa ni nyoka, kwa maana nyoka kwanza haitasikia lugha yenyewe unasema, haitasikia. Kwa lugha nyingine haitatoka, kwa sababu haitakusikia. Au nyoka inasikia? Haitasikiaje? Haitasikia. Lakini kama ni kiumbe kimejigeuza nyoka, Allah ameapa mapepo, nyinyi mnaita majini, uwezo wa kujigeuza maumbile tofauti. Unaweza kujigeuza paka, unaweza kujigeuza nyoka, jini. Anza mbele wewe. Kama kweli kilijigeuza, utajikuta tu kwa aina fulani utakikosa. Kwa aina fulani utakikosa. Wewe ni ujumbe na ni mafunzo aliyatoa Mtume wetu Muhammad. Uislamu hujaacha kitu. Kwenye tokeo lililotokea Madina baada ya vita vya Uhud, mmoja miongoni mwa maswahaba alienda kupigana vita vya Uhud mwaka wa 3 wa Kiislamu, mwezi wa Shawwal, vita ambayo ni maarufu. Alafu na alikuwa maskini ya Mungu, vita ile imetokea tayari yeye yuko katika siku zile chini ya 10 amemaliza kuoa, lakini aliposikia mnadi ananadi juu ya jihadi akatoka naye akaenda kupambana kwenye jihadi. Baada ya vita aliporejea akamkuta mkewe yuko nje, yani nje ya nyumba, amesimama kama kwa barabara pale. Na kwa Madina ilikuwa ni kama aibu kuonekana mwanamke yuko barabarani hana anachofanya na yuko na mume wake. Jamaa alipokuja yuko na panga lake na mkuki, ametoka vitani. Hasira zikampanda, akamwambia mke, kwa nini uko nje? Kwa nini? Kwa nini usitulie ndani? Akamwambia acha makali. Akamwambia ndani kuna kiumbe nimeokopa mimi, najiokopea kama nilivyojua maumbile ya wanawake. Kuna nini? Akamwambia ingia uone. Kuingia ndani kwake kutazama hivi akakuta kuna nyoka. Ah, hii ndio nyoka hiyo. Ndio kama hiyo. Sijali. Basi mwanaume kufanya kosa, kachomoa panga yake akaanza kupambana, akawa ameiua ile nyoka akaikatakata. Akatoa na vile vipande akatupa nje. Mwanamke akawa ameingia. Hakufanya muda mrefu ile jamaa baada ya iliyotokea. Walimuona tu mtu kama vile utasema kuna kitu kimemkamata na wakioni, akawa amedondoka huku akivuja damu kila sehemu ambayo ina tundu kwenye mwili, kuanzia masikio mpaka mapua na sehemu zingine, akafa. Alipokufa wajirani na wengine maswahaba wakastaajabu, onekana waende kumwambia mtume wetu Muhammad sallam, bi abi wa ummi, zama hizo ndo marja. Mtume akasogea akatizama, akafika na waambia maswahaba na umma mzima, akasema jamani, katika huyu ulimwengu tunaoishi hatuishi peke yetu, tunaishi na viumbe wengine ambao sisi hatuwezi kuwaona kwa macho. Huyu ameuawa na majini baada ya kuwa hiyo nyoka aliyoiua ni jini lilijigeuza sura ya nyoka. Kwa hiyo yeye hakujua, akawa ameiua. Matokeo sasa majini mengine ndo intakama alaihi, yakawa kama vile amelipiza kisasi. Kwa hiyo Mtume akatoa maelekezo, mmoja wenu atakapoingia kwake akakuta hali kama hiyo, jaribu utoe ushauri. Eh bwana wewe, mimi sitaki shari na wewe, anza mbele.
Kwa hiyo mara mbili mara tatu umeiambia ukaona haitoki wala nini, basi hiyo ni nyoka sahihi, huwa na hakuna tatizo. Na kama itakuwa labda ni jini au ni nini, itapotea na itaondoka. Naam.
وكذلك كلب العقور.
Alqalbu alaqur. Naam. Na ingine ambayo sheria ya dini imetuamrisha kuua ni alqalbu alaqur, mbwa ambayo ina tabia ya kung'ata watu. Kuna mbwa ambazo zina tabia ukikatiza tu imesha kukimbiza, imekula meno. Ziko za hivyo, haujaifanya kitu ina hiyo dini ukiijua hiyo dini imejuzisha kuiua. Hiyo wanaua kabisa, maana ili kuondoa maudhi kwa raia. Na fatuktal hadhihi al-ashya, kama nilivyosema Sheikh, hivi vyote tulivyotaja hapa vinauawa.
وكذلك كل مؤذي فإنه يقتل.
Naam. Kisha Sheikh akaendelea akasema kwamba kullu mu'dhi, kila mnyama unaoudhi binadamu unauawa pia. Katika hiyo ndio tumesema mbu, katika minyama inatuuzi kunguni, katika minyama inatuuzi mende. Sawa jamani, eh? Yaani kila minyama inayouzi pia na yenyewe inauawa. Naam.
وعند العلماء قاعدة تقول: ما آذى طبعا قتل شرعا،
Taban kutila shar'an. Naam, kila kinachouzi, yani kaida maulama walisema kwamba kila mnyama ambao kimaumbile unaudhi binadamu, huyo inajuzu kuua. Kinyume chake sasa, kila mnyama ambao kimaumbile hauudhi binadamu haijuzu kuua. Sio nimeeleweka eh? Iko minyama ambayo kimaumbile haiudhi binadamu. Mfano kama sisimizi hivi zinauzi, sisimizi haziuzi binadamu, au nyuki. Bora mnaguni nyuki zinauzi binadamu ngozi. Hivi nyuki inaweza kukuuma kama hujaichokoza eh? Inawezekana kama hujaivuruga hujaichokoza ikakuuma tu? Sidhani, sidhani. Cheni kwa mnabahatisha. Naam, siafu zinaumana, hiyo inajulikana, lakini nyuki, sisimizi lakini kuna wakati sasa sisimizi zinauzi, kuna wakati zinauzi. Kuna wakati umejenga nyumba yako hasa yenye kujenga za makaroni, inakuja ina nini, inakula ule udongo mpaka panatoboka, na hasa ikiwa nyumba pengine ni ya tope, nadhani iko dhaifu, unazifagia lakini zinarudi mpaka uniangushia nyumba sasa natokea. Kwa hiyo ikitokea zile ambazo aslan huwa haziuzi, lakini ikatokea zikauzi, sasa hapo zitauawa. Lakini kila chenye kinauzi ndio kinauawa, kila kinyama ambayo sio uzi hauuawi. Naam,
يعني ما كان طبيعته الأذى فإنه يقتل شرعا،
ndio tumesema hivyo, yani kila chenye kimaumbile kitabia kinaudhi hicho kinauawa. Wama lam yu'dhi tab'an walakin sara minhu adhiya falaka qatlahu.
ولكن صار قتله.
Naam, ndio tumesema mnyama wote ambao asli hauudhi binadamu, lakini ukatokea sasa ukaudhi, huyo unauawa. Naam.
لكن هذا الأخير مقيد.
Falau adhaka an-namlu fi al-bayt fasara yahfiru al-bayt wa yufsiduhu falaka qatlahu wa in kana manhiyan anhu fi al-asl. Ndio ile tulisema kawaida sisimizi tumekataza kuziua, lakini ikitokea ikawa sasa kwenye nyumba yako inachimba, inaharibu hivi, inaharibu, na mara nyingi inakuwa inaharibu zikiwa ziko nyingi, inaharibu hivi na hivi, hapo utalazimika uziue kwa sababu ya kutoa yale manini, yale maudhi, au zinakuuma au hivyo utaua. Lakini nakukumbusha, hata kama utaua usitumii moto, maana mara nyingi unapomuua siafu mnatumia moto. La yu'adhibu bin-nar illa rabban nar, la yu'adhibu bin-nar illa rabban nar, haijuzu kuadhibu kwa moto isipokuwa Mungu aliumba moto. Na ndio maana kila anayemkamata mwizi akimchoma anapata dhambi nyingi sana. Mwizi aadhibiwe vingine, lakini asichomwe. Mwenye haki ya kuchoma viumbe ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na kwenye hilo Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi alikemea kabisa hata zile raclette, ndio raclette mnaita mwe, zile za kuua mbu elektriki. Kuna vile kama ile nini Ukipiga hivi mbuzi asikia mbuzi nakufa. Sheikh alisema la yajuzu, bali alienda mbali hata zile apare. Kuna apare mwingine mara nyingi tunaziona katika ma restaurant zinaua nzi, zinaua hasa warabuni ziko nyingi, na bila yote alisema haram, la yajuzu.
Na nuclear.
Naam, nuklia nini?
Nuclear. Ile yale mabomu ya moto yale alikuwa mtu mzima.
Huko hatujafika kwanza, huko tuko kwanza kwenye wanyama. Sawa jamani, watu wajitahidi msitumii moto katika kuadhibu watu. Naam.
وكذلك غيره مما لا يؤذي طبعا ولكن تعرض منه الأذية فاقتله إذا لم يندفع إلا بالقتل.
Naam. Naam. Na yote yale ambayo aslan kitabia ya udhi, lakini natokea wakati fulani panatokea maudhi yakifanyika hayo inabidi viuane. Mfano,
فمثلا إذا أردت أن تقتل فأرة
Naam, Sheikh anasema mfano unapotaka kuua panya.
وقتلها مستحب فأحسن القتل،
Bila shaka fa ahsinu alqitla. Kwa hiyo kuua inajuzu. So kwa hiyo Sheikh anasema fa ahsinu alqitla, kumbe ukiua iue vizuri. Hapa ndo tunaanza kuulizana maswali. Panya unaiua vizuri aje sasa? Aje. Kuiua vizuri ni aje? Kwanza mzuri, naam? Kamepita hapo kuna gongo lako na kazama sawa sawa. Safari ni nini? Hapo hakuna vya hivi wala vya hivi. Lakini nabakia swali moja, kuna hizi dawa za panya. Unaziona hizi ambazo za unga unga zile. Pale inabidi watu wakatizame vizuri, maana ile inaipelekeaga panya inakauka koromeo. Na ndio maana utaona mara nyingi zinafiaga sehemu ziko zinahangaika kutafuta maji au baridi. Kwa hiyo pale mnaziua vibaya. Na mtaulizwa. Jamani, panya kuwa katika nyumba ni moja miongoni mwa neema mjani. Katika mambo ya kwamba nyumba yenye njaa hapawagi panya. Ukiona nyumba mna panya, basi hiyo nyumba kuna maakulati. Ni neema. Na ndio maana mara nyingi panya utazikuta mstoki. Pakiwa ukame haziji, na panya zina tabia ya kuhama. Zikijua na hapa msosi huko usioni, utaanza kuona mlolongo unatoka kwa jirani huyo. Kumbe njia rahisi yote ya paka tu. Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu alimaliza, yote ya tu paka, fuga tu paka. Panya kisikia harufu ya paka au sauti, kande shai parti les souris danse, si ndio kawaida eh? Paka ikitoka tu panya zinafurahi, najua hapa leo tutaishi. Wote ya tu paka, zote zitahama. Na hiyo ni moja katika mauaji mazuri kibusara. Kama vile vile ukifuga kuku nyoka zitakimbia uani. Wewe fuga tu kuku 3, 4, 5, Na kuku ikiona nyoka haitaiacha mpaka hiyo shari kieleweke. Ndio inakuwa ni hivyo. Allah kila mnyama aliumba, kuna mnyama aliumba juu yake. Hata simba na ukaidi wake, kuna mnyama mwingine wa kawaida unaitamanishaje. Na kajaji kamoja kiifata unaifuata na inasalimu amri. Ndio kawaida. Nadhani inaeleweka eh? Kama vile vile mbwa nayo ni kalbul aqur, hiyo ni mbwa inakula watu. Ikifika mbele ya chatu inashika adabu. Inatulia vizuri tena inajipeleka kabisa ili iliwe vizuri. Kwa hiyo pako njia za kunini.
اقتلها بما يزهق روحها حالا،
Na hala mshasema uua panya kwa mfumo ambao itakata roho kiurahisi. Na wala tuudhia, usiiue kwa kuiudhi. Na ndio panya. Naam.
ومن أذيتها ما يفعله، ومن أذيتها ما يفعله بعض الناس حيث يضع لها شيئا لاصقا تلتصق به.
Naam, wa min adhiyatiha. Naam. Naam. Naam, Sheikh anasema katika kuiudhi au kuiua umeitesa ni yale ambayo wanafanya baadhi ya watu, wanatia mitego ambayo inakuwa inaibana, alafu inakuja kufa imeshateseka, ile la yajuzu. Tena sema thumma yadaaha tamutu jawan wa atshan, ameiacha ile imeshakamata kwenye mtego, inakufa na njaa na inakufa na kiu, unapata dhambi. Kumbe kama ni kuiua huo mbio mbio basi. Sheikh anasema hadha la yajuzu, haijuzu, na ndio wenyewe wanafanya hivyo. Naam.
فإذا وضعت هذا اللاصق فلا بد أن تكرر مراجعته ومراقبته.
Tutaweza kweli hilo? Sheikh anasema na ikitokea ukatia mtego ambao unajua ukiibana panya pale haitatoka na haitakufa kwenye dakika. Sheikh anasema la budda murajaatu, inatakiwa kila nyakati wewe unaenda kuchungulia imeshakamatwa au vipi, ili ikiwa imekamatwa umalizie, kwa sababu ikiteseka pale muda mrefu utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na ukitoka kwenda kazini, chungisha bwana ule mtego muhimu, mnatizama kule umeshashika, ukishika ndio huo mbio mbio. Ndio maana watu muwe makini sana. Wale waliokuwa wanatega mbambe kule Makenge na mengine sana wanakumbuka, inakamatwa kwenye mtego siku tatu. Mtaenda kuyajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
حتى إذا وجدت فيه شيئا لاصقا قتلته.
Kataltahu, ndio hivyo, kikutana imekamatwa wewe huwa. Anasema ama antatruka hadha lasiq yawmain au thalatha wataqa fihi alfara watamutu atshan au jawan fa innahu yukhsha alayka an tadkhula an-nar bidhalik. Sheikh anasema ama ukatega panya hivyo, kisha huyo mtego wako ukakamata hiyo panya, panya ikakaa pale siku mbili au tatu, wewe hujaenda kuchungulia, lakini imenaswa siku mbili au tatu, hizo mbili au tatu haili hainywi, ikatokea mpaka ikafa na kiu, ikafa na njaa. Sheikh anasema fa innahu, kwa hakika yukhsha alaik, kwa hakika fahamu vyema, yawezekana hicho kitendo hicho kikakupelekea wewe antadkhula an-nar, ukaingia motoni siku ya Kiyama. Na akaileta dalili akasema, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala dakhalat an-nar imra'atun fi hirratin habasatha. Nadhani tushazungumzia hadithi sana hapo kwamba yuko mwanamama siku ya Kiyama mtamuona ataingia motoni kwa sababu ya kapaka kadogo alikofungia ndani, hata matat, mpaka kalipokufa. Kwa hiyo watu wawe makini ndani ya nyumba, watu wawe makini sana katika yale ambayo na nini. Namaliza nikikuhusieni bila kusahau nafsi yangu, hasa kwa yale ambayo mnafuga zaidi, kwenye kufuga kuku, bata, njiwa na nini, mkumbuke kuwa mnavijulia na vyenyewe riziki yake. Sawa jamani? Kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtaulizwa. Allah tupokelee sote juhudi zetu pamoja na machache yale ambayo tunajua. Inshallah kwa leo tuishie hapo, tutoe azana alafu tuulizane maswali machache ili tuweze kuondoka.